Na mtazamaji, kwenye biashara, mpito kutoka uchumi usiodhabiti hadi ule unaoangazia ukuaji utategemea pakubwa matumizi bora ya fedha, uwekezaji wa sekta ya kibinafsi pamoja na utekelezaji bora wa mageuzi. Haya ni kwa mujibu wa uchambuzi wa baada ya bajeti uliotekelezwa na kampuni ya uhasibu nchini ya PwC inayoonya kwamba licha ya ishara za uchumi thabiti, shinikizo la matumizi mabaya ya fedha zinaendelea kusababisha hatari kubwa.
Wizara ya Fedha inaangazia jumla ya mapato ya shilingi trilioni 3.6 katika mwaka wa matumizi ya fedha wa 2026/27 dhidi ya matumizi ya shilingi trilioni 4.82, kukiwa na nakisi ya shilingi trilioni 1.1, sawa na asilimia 5.5 ya mapato ya jumla la taifa. Hii inamaanisha mapato yatafadhili takribani robo tatu ya matumizi ya serikali, huku taifa likilazimika kukopa kiasi kilichosalia.
The era of financing every road, every power line, and every dam through government borrowing and taxation is over. Not because we lack ambitions, but because we have learned from the consequences of that model. Debt finance infrastructure has left us with more debt service obligations that crowd out the very spending our people need most. We are shifting from a model where government borrows to build to enhanced use of the public-private partnership and the recently established National Infrastructure Fund in funding priority infrastructure through private sector finances.
Kampuni ya uhasibu nchini PwC ina wasiwasi kutokana na taifa hili kuegemea mikopo ya humu nchini, ambapo inasema hali hiyo inaweza kuathiri masoko, kuongeza gharama ya mikopo pamoja na kutokomeza uwekezaji katika sekta kibinafsi, hasa miongoni mwa biashara ndogo na zile za kadri. Kampuni hiyo imesema mapato yanayoangaziwa na serikali yanaweza kuwa maono mazuri, ikiashiria tukio la kihistoria la upungufu wa mapato. Fauka ya hayo, malipo ya riba yanatarajiwa kupita shilingi trilioni 1.2, kiasi hiki kikiwakilisha yamkini thuluthi ya mkusanyiko wa mapato yanayolengwa. Kampuni hiyo inadai kwamba malengo ya mapato katika siku zijazo yatahitaji hatua madhubuti za kufuata pamoja na utabiri wenye uhakika. Kuhusiana na matumizi, tathmini inadhihiri changamoto ya kimiundo ya mara kwa mara, huku matumizi hayo yakiendelea kutumia mgao mkubwa wa rasilimali ya serikali kwa karibu asilimia 74 ya bajeti, huku miradi ya maendeleo ikitengewa asilimia 15.6 na uhamisho wa kupeleka kwenye magatuzi ukipata asilimia 10.4. Trevor Ngendo, Darubini.